Mimi sikuja kutengua torati, nimekuja kuitimiliza. Nitaendeleza mazuri yote yaliyofanywa na watangulizi wangu wote katika mkoa huu. Waliyafanya kwa nia njema, waliyafanya katika mipango ya serikali. Hakuna serikali mbili, serikali ni moja, tutatofautiana staili tu ya kufanya kazi. Mimi nachukia uzembe, nachukia. Mimi ni mtu wa saiti, nitawafuata mlipo, nitawafuata mlipo. Wale wanaodhani kuja kwa hapa kwa mkuu wa mkoa mara kwa mara ukanikuta ofisini, na wasikitikia sana. Mimi napenda kufanya kazi na wananchi huko mlipo, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madasi. Mwelekeo wetu sisi wananchi ndio mabosi wetu. Tunataka kuwasikiliza wananchi, tunataka kutatua kero za wananchi walipo. Mimi kwa uzoefu wa mikoa mitano, ukiniambia kuna bango ukaja ukamwonyesha Mheshimiwa Rais, Waziri, mkuu wa mkoa, mabango mengi kero zake ni kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye halmashauri. Kwa hiyo nitabanana nao huko huko, tushughulike na matatizo ya wananchi, tuwapunguzie safari ya kujazana hapa kwa mkuu wa mkoa. Hilo mtaliona hivi karibuni, na kwa mara ya kwanza kule kulikokuwa hakuendi sana viongozi, nitaanzia huko huko, naanza na Ngorongoro huko huko, nitaanza huko na kuja mpaka taweka utaratibu mzuri wa kushughulika na kero za wananchi. Niwahakikishie kwamba katika uongozi wangu naamini tukishirikiana hakuna kero itatushinda.
Kwanza ana experience ya kutosha kama tulivyomsikia. Huu ni ukuu wake wa mkoa wa sita, lakini vile vile kuwa na experience kwenye Chama cha Mapinduzi, kufanya kazi kwenye kamati kuu kwa miula miwili akiwa mhasibu wa chama, lakini vile vile mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumefurika hapa kama mlivyoona kwa wingi wetu wote kumkaribisha kwa shangwe kubwa, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tutampa ushirikiano wa kutosha kwenye masuala ya kuhudumia wananchi na mambo mengine yote ya maendeleo, lakini hususan kutimiza kazi za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni mgombea wetu pamoja na mgombea mwenza Daktari Nchimbi. Kwa kweli sisi hatuna mengi zaidi ya kusema, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mwenyezi Mungu atuongoze kwa hilo.
Tunaelekea kwenye uchaguzi, labda ni wito gani unatoa kwa wananchi pamoja na kwa wananchi kwa ujumla?
Kwenye swala la kwamba kipindi hiki mwaka huu tuko kwenye uchaguzi na very soon tunaanza campaign, na mimi nitoe wito kwa wananchi, tunahitaji utulivu na amani na vile vile haki ya wananchi wote ya kwenda kupiga kura. Mimi na uhakika kabisa kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tumejipanga, tutafanya uchaguzi huu na kampeni hizi kistaarabu sana, lakini tuna uhakika ushindi. Wateule wote walioteuliwa kwa ajili ya kugombea ubunge pamoja na udiwani, tutakuwa mstari wa mbele kama Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba.
Mimi naitwa Musa Matoroka, katibu wa CCM wa mkoa wa Arusha. Nilikuja hapa leo kuja kumpokea mkuu wetu wa mkoa mpya, kwa maana ya kituo chake cha kazi kipya, sio kwa maana ya upya wa kazi. Kwa kweli tumefarijika, watu tunashukuru.
Wananchi, wanachama wa CCM na viongozi jinsi walivyojitokeza kumpokea kiongozi wetu, kiongozi mwenzetu ambaye amekuja kuripoti kwa mara ya kwanza. Kwa jumla sisi kama Chama cha Mapinduzi tuna imani sana na Makalla, CPA Makalla, kwa sababu tunamfahamu. Hasa mimi binafsi nimemfahamu vizuri juu ya uwezo wake wa kazi, wa nafasi yote ambayo unamweka anatosha. Kwa kweli ninafanya kazi ambayo tunayatarajia. Kwa hiyo leo kwa kweli tumefarijika sana, ndio maana tumekuja kwa wingi kwenye shughuli hii na amekuja kwa wakati mwafaka kabisa.
Ninaitwa Hassan Mula Ismail, mwanakamati wa dhehebu ya Mabohora Arusha. Leo hii tarehe 29 mwezi wa 8 2025 tumekuja kumpokea mkuu wetu wa mkoa mpya ambaye ameteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu Hassan. Niseme kuwa leo ni siku ya Ijumaa. Sisi Waislamu tunaamini siku ya Ijumaa ni siku njema, na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa leo ndo amekuja ameingia ofisini hapa. Tunamtakia kila la heri kwa ajili ya maendeleo ya Arusha na awe na afya njema. Tumemkaribisha, tumeona umati wa watu waliokuja kumkaribisha hapa, kuja kumpokea hapa. Basi tumwombee yeye na Mheshimiwa Samia, Rais wetu Samia Hassan Suluhu, afya njema kwa ajili ya kuongoza taifa letu, kuongoza Tanzania yetu kwa ajili ya maendeleo yetu ya wananchi wote kwa ujumla.
Msemo ni katibu wa bodaboda mkoa wa Arusha, lakini ni mwananchi wa mkoa wa Arusha. Leo tumempokea mkuu wetu wa mkoa mpya, baba yetu Makalla. Actually tumempokea kwa sababu si mgeni kwetu, ni kiongozi ambaye amefanya kazi kwenye mikoa tofauti, lakini pia alikuwa ni mwenezi wa taifa. Kwa hiyo ni mtu tunayemjua, ni mtu ambaye tunajua ni mchapakazi. Tunajua hapa kumepita wakuu wa mikoa wengi wengi hapa kidogo, amepita Makonda akakaa kidogo, akapita ndugu yetu Kenani kidogo, lakini tunaamini amekuja mkoa mwingine. Sasa sisi tutafurahi sana kufanya naye kazi.